Kwa huduma za jamii, miradi kwa ajili ya huduma za jamii itakuwepo kila mwaka, itakuwepo kila mwaka, na mgodi utatenga budget kwa ajili ya miradi hiyo ya huduma kwa jamii. Tumeunda kamati ya maendeleo ya jamii ambayo inawahusisha wananchi na viongozi wao kwenye vijiji hivyo. Mwaka jana tulipokutana tulileta budget ya 5.75 bilioni, bilioni 5 na milioni 750, ambayo hii itakwenda kwenye miradi ya jamii kwa mwaka 2019. Hii ilipitishwa na wizara. Kwa hiyo sasa hivi tumekwisha jipanga tukifanya kazi na halmashauri. Kwa hiyo wataalamu wetu wa ununuzi wa halmashauri wakishirikiana na wahandisi wataalamu pamoja na mgodi na kamati yetu ya maendeleo, tumekwisha andaa hizo tender documents ambazo zitasimamiwa na maafisa ununuzi wa serikali kwa taratibu za serikali, na kwamba sisi kazi yetu itakuwa ni kulipa kwa yule supplier atakayechaguliwa katika chekecheo hilo kwa sababu ya bei. Kwa hiyo itakuwa ni competitive bidding, ushindani, sio ya kupewa. Cha msingi katika hili ni uaminifu, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu tuna wataalamu, tunafahamu na soko tunafahamu bei zake. Mimi ninawashauri weka kama alivyosema mheshimiwa, tusihitaji faida kubwa alafu ukafanya biashara kidogo, ukafanya faida ndogo ukafanya biashara kubwa na ukapata zaidi. Na kwa sababu hii bajeti itakuwepo kila mwaka, maana yake ni swala la kudumu. Ukifanya ubabaishaji unatolewa nje, tunaendelea na yule ambaye atakuwa anastahiki na aliyeheshimu hii nafasi. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hizi zingeweza kutangazwa mgodini na wakafanya bei kama ilivyo kawaida, lakini baada ya maongezi na makubaliano tukaona kwamba hii hela izunguke ndani ya Tarime, na katika kuizungusha ndani ya Tarime wafanyabiashara ni wadau, na pia kwa upande wa leba itafanyika katika kila kijiji. Katika vijiji 11 kutakuwa bize katika kila kijiji. Kwa hiyo na mafundi wataalamu watakuwa bize katika kila kijiji. Nilikuwa naambia hivi kwamba hili ni swala la kila mwaka. Kwa hiyo kadri atakavyokuwa anafanya kazi kwa uaminifu yeyote yule, nina hakika wadau wote wanaoshiriki katika hili watampokea na kuendelea naye. Kwa hiyo pesa iliyopo ni ya 2019 na mapema sana tutakuja na bajeti ya 2020 ambayo pia itaingia kwenye mzunguko huo huo. Kama tukishindwa kufanya vizuri kwa hii ya kwanza, sidhani kama tutaruhusiwa kuendelea na utaratibu huo. Kwa hiyo challenge kwetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana pamoja ili tutekeleze vizuri, iwe ni modo nchini, iwe ni modo kwa nchi hii, kwamba katika nchi hii nenda kajifunze Tarime, nenda kajifunze katika maeneo yanayozunguka mgodi, vijiji vile vinavyofanya kazi yao kiaminifu, kwa kuhakikisha hela ile inakwenda kwa walengwa wote ambao ni jamii, sio kwa watu wachache. Kwa sababu tukiendelea na utaratibu kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa, ameweka ajenda ya muhimu ya pili ni rushwa. Maana yake taswira yetu sio nzuri. Kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba katika zoezi hili tunaonyesha ukomavu wetu na kuondokana na rushwa.